Naongea na mtoto nini? Hata sielewi kitu anasema.
Ndio hata nilikuwa nataka kukwambia, wewe hata hufai kuwa hapa kwa hii kazi. Sababu wewe tumeweka mtu hapa, kumbe ni cabbage ya mtu. Mtoto kama huyu miaka 8 kizungu ile anaporomosa. Wewe mtu wa miaka 40 haujui hata excuse me.
Habari yako?
Nzuri.
Nikusaidiaje?
Nilikuwa nakuja kuona mama.
Anaitwa nani?
Makrina Ndingi.
Okay, lakini si unajua masaa ya kuona wagonjwa imepita.
Lakini nimepigiwa simu na mambo ameleta saa hii.
Ni nani kwako?
Mimi ni kijana yake.
Sawa, lakini dakika kidogo sana. Ingia hivi, hii side kuna women ward 5D. Dakika kidogo sana na utoke.
Asante.
Haya, karibu sana.
Sema huku.
5D.
You're back?
Yes.
Oh, okay. How was the tour?
Si kwa Mutua, ulikuwa umeniambia nisiende kwa Mutua niende kwa Lavenda. Unaona sasa Lavenda yuko. Eh? Mimi nikampeleka mpaka kwa report huko, eh? Alafu akaanza kuongelesha kina Yegon. Kizungu ingiani, wanaongea nini na nini hata tafadhali mimi. Mimi kadhani hata kwa mapengo Yegon kizungu inaweza ingia, haikuingia. Sasa ndio nimemleta hapa sasa juu Lavenda yuko.
Why do you like complicating issues? I told you to take our visitor to tour around, to see different offices and learn how police do their work. Instead, you are bringing... Why do you like puzzling me? Oh, anyway, it's big, eh? This big, but here, polish. Okay, how's the tour?
I didn't go for the tour. I only went to the report office.
Now we do this, eh? Let me take you around, yeah? We tour the place and then you...
Sorry, but my driver is already here.
So you have a driver? Fanya hivi, eh? Toka kidogo, eh? Niko na mgeni wa maana. Au sasa ndio mgeni wa maana. Wewe si mtu wa kuongea, wewe toka nje nizungumze naye kidogo.
Afande, eh? Huyu ni mtoto. Sasa nashangaa kama nataka kuongea nini, unaona?
Unanifunza nini wewe?
Si ati hivyo ni
Toka now. If your driver is here, let me see you off, eh? And then you come next time we tour the area. I can see you off now.
Twende kwa Mutua.
Hello madam.
Yes.
Unaona ule mgonjwa tulikuwa tumeleta?
Yeah.
Huyu ni mzee wake.
Okay.
How's she faring on?
Mgonjwa anaendelea vizuri.
Naweza muona?
Yeah. Ingia tu hivi, women ward 5D.
Thank you.
Sawa.
Yay!
Nitawawawa.
What are you doing there?
Nini nakusumbua wewe? Nitawawawa.
What are you trying to do?
Wewe shida yako nini?
Inaendelea hapa. I am very happy for your coming.
Thank you.
Now, when you come next time, I'll make sure I take you to the tour around.
Okay.
You see everything and learn many things.
Thank you.
Yes.
Can I say bye to your polices?
You want to say bye to the officers?
Police.
Oh, okay. Boys!
Yes.
Boys! Yes. Mtu anaitana mara ngapi? Alright. Mgeni wetu alitutembelea, ya sasa anataka kuondoka ndio amesema anataka kusay bye. We, nani? Ah, yes. Hebu kujeni. Yeah, thank you very much. Mumemaliza duty, eh?
Yes, sir.
Yeah, thank you very much. Karibuni sana. Well, our visitor, my friend. These are my another boys who are out there for the duty. Now they are finished. They have come to sign out. Now they go to rest. So vile mmekuja tulipata mgeni. So akatutembelea, akataka kujua vile police station inakuwa, vitu kama hizo. So that's why we are here now. Vile boys wanafanya yes.
Excuse me? Can you speak a fluent language that I understand?
Yeah, I understand. Yes.
Thank you.
Yeah. Now, as you all know, our visitor came here in the morning to tour the police station and they learn a few things on how the police operations are done and the whole thing, because when she grows up, she wants to be a policeman. That's why A policewoman.
Police woman?
I'm used, these are police boys.
Yeah.
So I call them. Yeah, so when she grows up, she wants to be a policewoman. Otherwise, these are now my boys. Now you can say bye and live at your own place.
It was nice meeting you guys, but before I go, I have a little surprise for you before I leave.
Oh, that is wonderful. Mgeni njoo, mwenyeji wapone.
Mwenyeji apone.
Thank you, thank you, thank you. We look forward.
Yeah, to have you again.
Thank you.
Vile utafanya, ukitoa unanipatia, mimi nitawapatia.
First, let me start off with him. Might be shocked with this, but whatever.
Oh, you bought him this?
No. I took it from
Took it from? The office, report office.
Yeah.
When?
Today.
Where were they?
They were next to me.
Give me. Ona sasa. Yaani mko tu hapo, yaani ndio mmekuwa maziwa kabisa, mandazi. Unakaa mnangoja, eh? Mgeni anachukua. Mko tu hapo mmelala. This for My phone.
You? Yes.
When did you take it from?
From your office.
So, you call me baby police and you are a baby thief.
No, it's actually not true. Because I wanted to be a police, I watched in movies that polices are not so alert. I decided to come to the police station and see if you guys are alerted. And when I was stealing, not stealing actually, taking the phone and the walkie-talkie, you were not so alerted with the policeman and woman. You guys need to beef up your security.
All right.
But it was nice meeting you guys. Bye. Bye.
Mumeleta aibu ya kimataifa. Mmesoma na akili hamuna. Mtoto anakuya anatuimbia.
Mimi nilisema vizuri sana kwamba huyu mtoto nilimshuku kutoka kitambo kwamba ni mwizi na tena yeye ni terrorist.
Nyamaza. Shut up. Toka hapa.
Ameshalipua.
Toka hapa. Nini unatuambia hapa? Siku moja mtakuja hapa mnipate nimewekwa kwa mfuko na nimedisappear. Ndio mtapata nini?
Thierry, mbona unafanya kitendo kama hiki? Na kuongelesha? Uko sawa?
Habari zenu?
Nzuri sana bwana.
Yes, madam.
Karibu sana.
Tumefika.
Karibu.
Yeah, so shida ni gani?
Sasa sisi hapa kuna shida moja tuko nayo. Kuna mgonjwa aliletwa, alikuwa amepewa sumu. Tukamwadmit, tukamtibu, alikuwa anaendelea vizuri. Dakika kidogo kijana yake akaingia, akaniambia huyu ni mamake, nimruhusu amuone. Nikamwambia aingie, akaenda. Dakika kidogo tunaitwa, anaua mamake.
Mimi kumuuawa mimi?
Wewe.
Saa ngapi huku?
So huyu ndiye alikuwa anataka kuua mama yake.
Mama mimi mama.
Huyu mzee alinituma niende ni deliver vitu kwake. Kufika kwake nikaitana, hakuna mtu anaitika. Nikagonga mlango, hakuna mtu anafungua. Kusukuma mlango kidogo, naangalia ndani naona bibi yake amelala na anatoa povu kwa mdomo. Sasa mimi kama binadamu si nikamchukua mbio mbio nikamleta hapo hospitali. Amechukuliwa akawekwa hapa kwa ward. Sasa nikatoka nje kungoja huyu mzee akuje ndio tuingie na yeye. Huyu mzee kufika siku ingia huku ndani, tunakuja tunapata huyu kijana anamnyonga na pillow. Anataka kumsuffocate.
Mimi nataka kumuua mimi.
Ulikuwa na pillow, ulikuwa unamnyonga wewe.
Saa ngapi?
Excuse me, mbona unajaribu kuua mama yako?
Mimi mama ya nani saa ngapi huku mama yangu tukifanya nini? Mama huku.
Okay, umesema huyu ni son yako.
Afande.
Ako sawa kabisa kichwa yake?
Sasa shida hata ni huyu mzee sasa nikwambie. Mzee na wanawake, mwanamke leo mwanamke kesho. Leta huyu, ita huyu mama. Sasa nikuulize, yani huyu ni kifaranga na huyu ni kuku. Yani kuku na kifaranga, kifaranga huyu aende kwa kuku mwingine. Mwewe ndiye anakula huyu kifaranga. Yani kumaanisha huyu mzee ako na mashida. Tuko na yani mashida tu tupu. Pesa ndio ako nayo mingi, kipara ndio imeparara. Hakuna kitu kingine.
Wewe kijana, mimi tunaona hapa hii ni wivu uko nayo. Kama uko na issue ni your stepmother, ita baba yako na mama yako mkae chini, mdiscuss mahali shida iko, muelewane kama binadamu. Lakini tabia una take decision in your own hand, unataka kuua mtu, that is very wrong. Come on.
Sioni kama boy yako poa. I think he has a mental problem.
Huyu Kuna wale iliachilia hii ni fuse imeungua huko ndani.
Hayuko poa. Mzee, inaonekana issue ni huyu kijana kuita hawa kina dada mama. Mamake yuko wapi?
Sasa shida hata ni huyo mama sasa. Yaani sasa yeye alikuwa na huyu mama, mama akaenda. Sasa akaleta mwingine. Yaani sasa ako na huyu mama na mwingine. Yaani alikuwa na neighbor ni wake, alikuwa na mwingine kwa gari alikuwa na alikuwa ni wake, alikuwa ameleta mwingine bado ni alikuwa ni wake. Sasa mpaka nashindwa tuta
Excuse me. Too much information.
Hauna heshima kabisa kabisa. Huyu hayuko sawa.
He's not fine. But unafaa ujue kwamba ile kitu umefanya ni makosa. Na in fact at this point na suspect uchunguzi ikifanywa, hiyo sumu yenyewe mama alikuwa amepewa, huenda wewe ndio ulikuwa umempatia hiyo sumu. Then ukaona hajakufa, umemfuata mpaka kuja hospitalini kumaliza uhai wake. Hujui kama ni makosa kujaribu kutoa uhai wa mtu? Unafaa kuwa na respect for your father. Babako ako na life yake.
Na kuna decisions huwezi badilisha, especially kama relationship. I mean, when he's in a relationship, there's nothing you can do. Ni either uconsent ama ujue vile utafanya, but huwezi maliza. Mzee, huyu kijana tutampick for questioning because anaonekana is either depressed, is either rebellious, ama hata ako na mental problem. But pia sisi wazazi tukue tukijua, ukiwa na mtoto kama huyu ndani ya nyumba, huwezi kuwa kila siku umeleta Sarah leo, kesho uko na Joan, kesho kutwa uko na Florence, Mary, you know you can't do that.
Unajua baba yako pia kuna privacy yake.
Yes.
Si lazima unaishi kwenu. Kama unaona kwake haikufai, hama uende uishi kwako.
Lakini fine, uko na haki yako ya kuwa in a relationship, but responsibly. So we are picking you for questioning. Ulisema anaitwa nani?
Thierry.
Excuse me, Thierry. Simama twende police station. Na. Simama twende.
Mzee si ubonge, kwani ubongi?
Mzee abonge vitu gani?
Wewe uongei, yani unaniangalia mimi ni wako kweli?
Ah, toka wewe bana.
Wewe unajua ile mayai nilikuwa nakupikia, kuna mtu mwingine atakutoa na wewe saa hii utanisaidia.
Ala wewe bana, toka jamaa.